Mungu angekuwa na mke basi angekuwa na mtoto. Naomba irudiwe, nimrekebishe mahali kidogo kukosea. Twende.
Sura ya 6, Qur'an sura ya 6 aya 101 inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam. Aha. Naam.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Yeye Mwenyezi Mungu kazi yake ni kuumba, ndio muumbo wa mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana
Inawezekanaje awe na mtoto
hali hana mke?
hali hana mke? Kwa hivyo sifa ya kwanza iliyoanza ni sifa ya kuumba. Mwenyezi Mungu ndio muumbo wa mbingu na ardhi. Kwa hivyo hiyo ndiyo sifa ya Mungu. Sifa yake si ya kuzaa. Viumbe aliyoviumba ndio wako na sifa ya kuzaa. Mimi na wewe tunazaana ili ukizeeka mtoto wako akusaidie. Mungu hazeeki, ina maana hahitaji mtoto. Mtoto wenye kuzaa ni wale viumbe. Mungu hajaumbwa, yeye ndio mwenye kuumba. Kwa hivyo sisi ambaye ni viumbe tunazaana. Yeye kazi yake ni muumbaji, sio Mungu mzazi. Kisha akatoa kitabu cha Yakobo, Yakobo 1:17. Iko sawa kabisa hiyo. Kwa hivyo hii ndio sifa ya Mungu ya kufanyaje? Ya kuumba, mbali sio kuzaa. Sisi ni viumbe vya Mungu. Twende
Kitabu ni cha Yakobo
1:17.
1:17 inasema hivi.
Naam.
Yakobo 1:17. Niko hapa nishaipata, inasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Asante. Aha. Ndiyo. Aha. Kwake. Aha. Ndiyo.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Aha. Aha. Sasa nini ilitumika nini tupatikane sisi? Material ni kusema. Katika Uislamu naambiwa kun fayakun. Mungu anasema na inakuwa. Kwa Mariamu ili mtoto apatikane ambaye ni Bwana Yesu, hakuna mwanaume aliyotumika baina ya mwanaume na Mariamu ili Bwana Yesu apatikane. La, bali Mwenyezi Mungu ndiye aliamrisha kumwambia Mariamu apate mtoto pasina mwanaume na akapata. Nini ilitumika? Maneno, kauli. Mwenyezi Mungu alisema na ikawa. Kwa mfano, mbingu ni neno la Mungu, aliumba kupitia neno. Je, mbingu ni mtoto? Ardhi ni imeumbwa kupitia neno. Je, ardhi ni mtoto wa Mungu? La, si vile viumbe ambaye Mwenyezi Mungu hutumia neno katika kuumba. Kwa hiyo katika Biblia walikosa yaani lugha ya kuitumia. Lugha gani? Kwa mfano Qur'an anasema kun fayakun. Mungu anasema iwe na inakuwa. Sasa hapa itumika alituzaa kupitia neno, maana yake ni muumbaji, sio Mungu mzazi. 64:8 kitabu cha Isaia.
Kitabu cha Isaia 64.
Naam.
Wanashangaa tunasoma Biblia eh? Tunasoma, inasema hivi 64:8 inasema hivi kitabu cha Isaia: lakini sasa, e Bwana, wewe u baba yetu.
Naam. Ndio. Aha. Ndio. Eh Bwana.